Kwa mioyo yenu, kwa ridhaa yenu, mkasema sasa mnataka kuwa mabalozi wema wa Tanzania, mabalozi wema wa Mbeya, ili angalau tufike wakati sasa tuwe na kizazi ambacho kinaweza kawa na nguvu kazi ya maendeleo zaidi. Na wapongezeni sana. Lakini hiyo pia ni ishara kwamba mnataka kuachana na yale masuala mengine yote ambayo mlikuwa pengine mkiingia nayo, mkiyafanya. Mnataka sasa kuiunga mkono serikali yetu ili angalau tufike wakati na nyinyi hata watoto zenu wafurahi kwamba wana mababa, wana mama wema. Lakini mmeunga mkono kwamba tunaacha propaganda. Unajua tukiwa ni watu wasemaji bila vitendo inatutesa. Kwa hiyo mmeamini kwamba tunatoka kwenye propaganda tunaingia kwenye utekelezaji wa agenda wa kusaidiana. Tusikizane tu, haina noma. Haina noma, haina noma, haina noma. Naona natulia. Kama nyingine mlishawishika kutumia madawa kwa sababu walikuwepo wauzaji. Lakini kila kitu huwa kina mwanzo na kina mwisho wake. Nadhani madhara kwa ujumla wenyewe mmeyaona. Hatuhitaji kuhubiri sana, tuchukue Biblia wala Qur'an ili pengine tuweze kuelewana. Sasa kwa kuwa nyie mnakuwa mabalozi wema na mnaona kabisa kwamba serikali sasa inatoa dawa, Dada Jena hapa ameeleza vitu vingi sana ambavyo nimevielewa. Moja, kutokuaminika katika jamii. Wakati mwingine hata askari anaweza kukamata ukasahau hata kupata dawa. Kesho ni siku ya sima na kwenda kukutana na askari.
Asante, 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 asante.
Na kwenda kukutana na askari ili niwaambie nimekutana na vijana wenzangu. Wameniambia nachowaambia kwamba wao wapo tayari, wanaendelea kuwa ni watu wema. Basi angalau sasa tuwape muda ili angalau waendelee kuwa watu wema, kwa sababu katika wakati huu wanaotumia dawa mkiwaharasi sana itakuwa sio njema. Kwa hiyo nitamwambia afande RPC na afande RPC atashusha kwa watu wake.
Kwa jina anaitwa Ken Sanga, ni mati namba 113. Magufuli oye! Asante mzee. Mzee, mimi cha kwanza nashukuru sana sana sana. Cha kwanza kwa kuja kutufikia, kwa sababu kwa mimi yani toka nimeanza kutumia madawa ya kulevya mpaka leo hii, yani wewe ni kiongozi wa kwanza ambao kwa mimi nakaa na kusikiliza. Kwa hiyo nakushukuru sana mzee kwa kuweza kuacha kazi zako kuja kutufuata, kuja kutusikiliza vijana wako. Cha pili mzee, tunashukuru sana kwa sababu kwa kutuletea, yani kwa kutuletea huduma ya methadone pale. Kwa sababu mpaka saa hizi jamii zinatuamini wengine. Tunashukuru tumerudi manyumbani, wazazi wenyewe wanatupa sapota, tunashukuru sana kwa hilo. Kwa sababu bila serikali nafikiri kwamba tusingeweza, kwa sababu serikali nyingi sana zimepita, tumeweza kuongea nazo, wengine ndio walitufuata, au sio? Lakini kwamba walikuwa hawajaweza kututimizia ahadi kama ambazo wao wametutimizia. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana, na tunaomba utufikishie salamu kwa kiongozi wetu Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwamba mwambie kwamba asante sana vijana wa Mbeya, tunashukuru sana.
Lakini mpaka leo mimi mwenyewe nishaharibikiwaga tu hivyo hivyo mzee, lakini kutokana na kwamba kazi za kutumikishwa, mtu anakupa oda unafanya kazi, lakini malipo wewe unakuta yote anakula hela nyingi, wewe unaambulia kidogo. Ndio maana na mimi mwenyewe nikawa na maisha mabovu. Nilikuwa naomba nitakuja kumtuma hata Dajeni nije nipate tu hata kamsaada kalanda na msumeno na square tu, nitatafuta kabenchi sehemu, nitakuwa nachonga kochi nauza, napata kidogo chakula, nitakuwa
Umepata, umepata. Ukishakuwa tayari mwambie Jeni umepata.
na kizi mahitaji yangu na mimi.
Umepata.
Niachane na haya mambo yote haya ya shida.
Umepata.
Mheshimiwa.
Umepata.
Mheshimiwa.
Umepata. Hata ukihitaji kidogo ya mbao utapata.
Mheshimiwa, sababu hapo juzi penyewe yani wameshanizushia, lakini hata wote wa ndugu zangu wakawa wanashangaa kuniona. Nilikuwa naumwa, wakazusha wamemuua huko nini, kweli hata picha nazo sister, lakini mimi sio mimi. Lakini yote hayo yanakuwa ni moja unakuta ya mikosi na nini, kutokana na kukosa kile ambacho nakuwa nakitaka mheshimiwa. Kwa naomba serikali iangalie na hilo, yani mimi hilo nafsi yangu mheshimiwa, hata kalanda tu kale ka 25,000 sijui 50,000 na msumeno ule wa 5,000 nitakuja kumwambia Daje na kabenchi tu nichonge hata kakochi niuze hata 70,000 nipate kamtaji.
Sawa. Anzeni kwanza kutumia dawa, nendeni hospitali. Mtapata faida kubwa sana. Wala msisite, kuna faida yake.
Unaona jamaa hapa ananiambia mpaka saa hizi kitambi kimeanza kuota. Anasema mpaka jasho inatoka, mwanzo ilikuwa itoki. Basi baada ya kusema haya, niwashukuruni sana, niwapongeze sana, nasema karibuni sana. Kwa jina naitwa Chalamila. Ukikumbuka tu Rais unakumbuka Chalamila. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo Jumamosi tutakutana stendi na tutakutana wengine nane nane.